Kutakuwa na buti 13 za boxing. Kwa hiyo kickbox kwa siku ya kesho tumeiua kwa sababu mpinzani wake na Sadam amepata ajali na ni kweli ameshonwa, sio kama ni kitu cha ku act, lakini pia that's why tumeona tuisubilishe, tutaifanya next time.
Matayarisho kwa ujumla kuelekea kwenye shughuli yenyewe sasa.
Maandalizi kila kitu kwanza kiko sawa, nadhani mnaona jambo ni jambo kubwa sana alhamdulillah. Nawashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu hiki sio kitu kidogo kwangu, ni kitu kikubwa sana. Kwanzia nimeanza pambano la kwanza, sasa hivi pambano la pili, hili ni pambano la tatu. Kwa kawaida hakuna binadamu aliokamilika, lakini najitahidi kuhandle situation zote ambazo zinatokea, na ndio maana kuanzia tumeanza mpaka leo hakuna bondia yoyote ambaye amekuja kulalamika kwamba anadai hela yake, yani kwamba hajalipwa. Mabondia wote wanaopigana kulingana na kiwango tunachokubaliana, kila mtu anapata haki yake. That's why namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah, kwa sababu najua sio jambo dogo, kwa sababu nikiamua kusema niharibu saizi kwa watu ninaofanya nao kazi itakuwa siwezi kufika mbali. Ndio maana najitahidi sana kuhandle situation zote ambazo zinatokea na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mstari. Lakini pia kutakuwa na pambano kali sana kati ya mkali wenu na Jitu la Kale. Nadhani wengi tunamjua mkali wenu, alianza kumpiga kwa Mzungu, akawa amepiga Chekatu, akawa amewapiga Wasafi. Kama ndugu zangu Wasafi mko hapa mtanisamee, lakini akaja akaamua kupiga Bongo Movie wote ambao waliingia kupigana na Yusufu Mlela. Yusufu Mlela akalilia sana pambano lirudiwe, lakini mkali wenu akakataa, akasema siwezi kurudia matapishi, nataka niwapige mabouncer wote Tanzania. Kwa hiyo mkali ameandaa kupiga mabouncer wote Tanzania kama akishinda, lakini kwa sababu Jitu naye ni mtu ambaye ana maguvu sana, anapiga boxing, mabibo yote hiyo anamjua, Manzese yote. Kwa hiyo sijui mdogo wangu mkali amejiandaa vipi kuelekea pambano hilo. Naamini litakuwa pambano kali sana. Naamini kila mtu atakataa unyonge kwa design anaotaka vile, kwa sababu mtu kama Jitu hataki kupigwa, kwa sababu akipigwa yeye wamepigwa mabouncer wote Tanzania. Na mkali pia yeye anataka wapige mabouncer kwa sababu anataka akienda klabu, akienda sijui zile sehemu zinazolindwa na magari, makasino, manini, anataka aingie free. Anataka akifika pale aone kwamba mabouncer wote wana rei kwake horse. Kwa hiyo ndio kama hivyo ndugu zangu, nawashukuru sana, karibuni tuendelee na mapambano mengine.
Mgeni rasmi kesho.
Mgeni rasmi atatoka BMT, lakini kwa sasa atakuwa mwenyekiti na mkurugenzi, labda tunasubiria majibu yao, lakini wamesema watakuja. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa, tumeona kama promoter kuna trending ambayo pia trending kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wa nguli. Anamzungumzia Diamondplatnumz na Alikiba, umewa invite. Je, kuna namna ambavyo umezungumza nao labda?
Ya, mimi nimesema wakihitaji tuandae pambano juu yao, sina uwezo wa kuwalipa, lakini wao pia wanaweza wakajilipa kwa kuandaa hili pambano. Mimi natamani Alikiba na Diamond niwaandalie pambano wapigane. Yaani hiyo ni shauku yangu kubwa sana, ambacho ni kitu ambacho natarajia kukifanya. Lakini pia natamani Nay wa Mitego apigane na Ali Choki.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.